Vijana wametakiwa kuyatumia mafunzo yanayotolewa kwa lengo la kuongeza fursa za ajira na kujiajiri ili kujikwamua kiuchumi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza, Albert Geoffrey Mari, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya bidhaa za ngozi kwa vitendo, huku mkurugenzi mtendaji wa viwanda idara za SMZ SSP Ramadhani Ibrahim akibainisha ushirikiano huo utasaidia kuongeza wigo wa kutengeneza bidhaa nyingi zaidi.
Leo hii tuko hapa Zanzibar kutoa mafunzo ya namna ya ubunifu na utengenezaji wa viatu vya ngozi. Tunaamini kwa kupitia mafunzo haya vijana wetu watapata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri au kuajiriwa. Na sambamba na hilo pia itaweza kutupatia nafasi nyingine zaidi ya wafanyakazi wa hapa na wakufunzi pale katika kampasi yetu kuweza kuja kupata mafunzo viwandani.
Ujio wa DIT sasa umefungua milango kwanza kwa mafundi wetu kujua utaalamu wa bidhaa katika utengenezaji wake, lakini pia imefungua milango ya kutengeneza muunganiko wa kubadilishana utaalamu kutoka kwa wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tayari wameendelea kidogo kwenye tasnia hii ya masuala ya bidhaa za ngozi. Lakini pia hii inakwenda kufungua maeneo mengine ya kiteknolojia.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nasor amesema watahakikisha bidhaa hizo zinakuwa na ubora ili kuimarisha soko la ndani na kupata soko la kimataifa.
Lakini sisi kama taasisi ambayo inasimamia ubora wa bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini, tunakwenda kuingia katika makubaliano maalumu na idara ya viwanda vya SMZ. Nia ni madhumuni ya kuhakikisha bidhaa zote ambazo zitazalishwa ndani ya viwanda hivi ni bidhaa ambazo zitakidhi viwango vya kinchi lakini vya kimataifa. Nia ni madhumuni ya kuhakikisha kuwa tunakwenda kwenye soko kubwa la nchi lakini pia la Afrika Mashariki. Kama unavyojua sasa hivi soko la Afrika Mashariki ni karibu soko la watu milioni 200.